Katika chumba cha kuhifadhi maiti ya Kakamega, majonzi, kilio na simanzi zilitanda. Familia na marafiki ya wale waliofariki katika ajali ya Fort Ternan wakipata nafasi ya kuona miili ya wapendwa wao kwa mara ya kwanza. Kina mama wakongwe wakishindwa kustahimili uchungu.
Nikamkuta kweli Karo amehaka. Niko na huzuni na hiyo ni mtoto wangu wa last born.
Familia moja kutoka eneo bunge la Navakholo ambayo iliyopoteza watu watano, nayo ikifika hapa na wapendwa wao kutizama miili ya kijana wao, mkewe na wanawe wawili.
Kwa anakuja kwa mazishi ya nyanya yetu. Alikuwa anatolewa Thursday yenye tutoa jana tuzike Jumamosi.
Tumefanya njia zote kuhakikisha kwamba miili imepatikana, isipokuwa tunahitaji msaada wa fedha ndiposa tukamilishe matanga.
Kutoka hapa safari yetu ikituelekeza kijiji cha Ingotse Navakholo, ambapo mipango ya mazishi ya mamake marehemu yalikuwa yakiendelea. Baadhi ya bidhaa zilizokuwa kwenye gari la Homeboyz zilikuwa zitumike kuwalisha waombolezaji wakati wa mazishi hapo kesho. Sasa familia hii haina budi ila kugharamia mazishi hayo. Sasa familia hii haina budi ila kugharamia mazishi hayo upya kabla ya kuanza mipango ya kuwaondoa wapendwa wao watano walioko kwenye chumba cha kuhifadhi maiti Kakamega. Na katika mahakama ya Molo, meneja wa basi la Homeboyz Bernard Ishindu Shitiabai pamoja na mwenyeji wa basi hilo watasalia mikononi mwa polisi kwa siku 7, uchunguzi ukiendelea kubaini ni nani mwenye hatia, huku serikali ikidhamiria kuwachukulia hatua wote waliolegeza kamba na kusababisha ajali hiyo. Ni kisa cha kijana aliyesafiri akitaka kumzika mamake hapo kesho, lakini hilo halitafanyika tena, kwani mwili wake umelazwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Kakamega na kando yake ni bibi yake na wanawe wawili. Stephen Letoo nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo la Ingotse, eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega.